Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Facebook, Thread, kote huko. It's a new month, mwezi mpya. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana tena kwa mara nyingine tena. Jambo la msingi na la sekondari ni kupita kwenye mitandao yangu ya kijamii kama bin_Yusuf23 na ukabonyeza icon ambayo imeandikwa follow ili ukani bless follow yako. Kini bless ni kitu cha kawaida tu ndugu zanguni, sio kwamba utapungukiwa kitu chochote, hapana. Lakini ukiachana na hivyo, jambo la msingi na la sekondari kabisa ambalo linaweza kutukutanisha mimi na wewe mara kwa mara hapa hapa ndani ya TNC ni jambo la kusubscribe. Unatakiwa subscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC Tanzania kwa ajili ya trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Sasa jambo lililonileta hapa kwa siku ya leo, jambo ambalo lililonikutanisha mimi na wewe mwanzo wa mwezi kabisa mapema. Ikumbukwe kwamba Nandy kabla hajaweza kuachia ngoma yake ya Tongenyama ambayo amemshirikisha Marioo Iconic Boy, ilileta kidogo kamzozo na bwana mkubwa ambaye anajulikana kama Mr Tongenyama. Anakuwa na challenge zake huwa anazifanya mara kwa mara. Sasa ndo kiufupi anasema yeye ndo anayemiliki hilo jina. Mwanzoni Nandy aliweza kuachia kipande kabla hajaweza kuiachia kabisa ngoma hiyo na kuweza kuachia lyrics video yake, na Nandy akadhani mwamba anamwambia kwamba usipandishe na usifanye hivi na hivi, akaona kama masihara, akaona kwa akachukulia poa, yani kwamba okay that's fine, mimi natumia kwa sababu ni idea mbili tofauti, yeye anafanya kwa ajili ya challenge, mimi nafanya kwa ajili ya muziki. Sasa kilicho happen kwa sasa hivi ni kwamba Official Nandy aliweza kupandisha nyimbo ile kwenye mitandao yote ya platform zote, na maanisha za kimuziki, na ile ngoma ikaenda safi tu ikapokelewa na waja, kwa sababu always piano linapokelewa ile mbaya. Sasa baadaye ikaenda kupelekea baada ya kuipandisha YouTube, bwana mkubwa amemshtaki Nandy. Baada ya kumshtaki Nandy, ameipiga na strike ile video. Nikisema strike, yani ni kama umeweza kutumia idea ya mtu au kama umeweza kuiba video ya mtu, basi ukireport YouTube wanaifuta kabisa, inakuwa haipo. So kwa upande wa Nandy video yake ambayo imemgharimu pesa kadhaa imeweza kufutwa kwa sababu always we know that wanamuziki sasa hivi wanawekeza sana kwenye upande wa video, hata kwenye upande wa kurekodi everything, kurekodi nyimbo inavyoanza mpaka nini, wanawekeza pesa kubwa sana kwa sababu anajua ili nikiwekeza kitu kizuri kitapokelewa na watu wengi na kitakuja kunifaidisha. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kuandika haya, dada yetu Nandy ameweza kuandika kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote mnataka izime sababu unaitwa Tongenyama. Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Ameweza kumaliza hivyo. Ikumbuke kwamba jamaa walidai kwa sababu ameweza kutumia idea yake kitu kama hivi, waliweza kudai takriban kama milioni 200 kitu kama hivi, lakini kwa mujibu wa pasale ambayo ameandika Nandy, anasema kwamba aliweza kuwaachia na kuwaonyesha kwamba mimi situmii kama jina lenu au kuweza kutumia kwa upande wenu ambao nyinyi mnautumia kufanyia, bali mimi natumia kama upande wa kimuziki, vitu ambavyo ni vitu viwili tofauti, ni idea mbili tofauti. Lakini Mr Tongenyama akaona hata kama utatumia kwa upande wa muziki still umetumia jina langu mimi ambalo nalitumia ambalo ndo limenipa umaarufu, so akaamua kumpiga strike Na ile video. Ikumbukwe kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba siku hizi wanamuziki wamekuwa wakiweka pesa nyingi sana, wakiwekeza sana kwenye muziki kwa sababu wanajua kuna platform nyingi sana ambazo zinalipa, so akiwekeza kiukubwa ikapokewa kwa ukubwa na ile income yake itarudi pamoja na faida. Muziki ni moja kati ya biashara yenye faida kubwa sana kama ukiwekeza kikubwa sana. So that's why Nandy akalalamika na kusema kwamba nimewekeza kikubwa kusudi niletee watu wangu waweze kuipokea, lakini wewe umeenda kuifuta. So mpaka sasa kwa mujibu wa Nandy alichoweza kukisema mwishoni, amesema kwamba acha lawyer wetu waongee. Sasa inaonekana kwamba tukutane mahakamani tuyadiscuss, then atakayeshinda aondoke na kinachoendelea. So jambo ambalo tunalotakiwa sasa hivi kuendelea kuwa na subra, tujue mtanange huu baina ya Mr. Tongenyama pamoja na Official Nandy utaishiaje ishiaje, kwa mpaka sasa hivi bado 50-50, hatujaweza kujua hii ngoma sakata itaenda kuishia vipi, kama tayari mpaka sasa hivi Nandy ameshakasirika na anasema analia kwa kwikwi kwa sababu ametumia kiasi kikubwa kuweza kutengeneza nyimbo, lakini still mtu amekuwa hana imani na ameamua kwenda kuipiga strike na video imefutwa. Ikumbukwe situation kama hizi zinatokea sana kwa wanamuziki, na moja kati ya watu ambao imewahi kumtokea kama hii pia Official Alikiba, lakini aliripoti na baada ya kuripoti nyimbo yake iliweza kurudishwa. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana hilo ndo jambo ambalo litakuweka karibu na sisi always, kwa sababu ukiwa karibu, kila kitakachopandishwa, kila trending itakayopandishwa hapa utakuwa unaweza kuipata direct notification inakuletea kwa juu kabisa pale. See you until the next time.